Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kuambia Watanzania na dunia nzima, la ilaha illallah Muhammad abduhu wa rasulullah, ndio kila kitu katika maisha. Mimi nilikuwa naona kama sipigani, nilikuwa naona kama nipo kwenye ndoto. Mpaka namuuliza kocha, mimi napigana au naota? Kocha akamwambia, mwanangu unapigana, wewe pigana, kama sielewi. Ila Allah akanisimamia akaniambia, toa hii ni mechi, pigana. Kikweli namshukuru Allah na wana Morogoro wote, kuanzia mashabiki wangu na wa viongozi wangu wote wote, hata mmoja wote walionisupport kwa moyo wao, nawashukuru sana. Namshukuru Captain Semunyo na nimemuomba pia aendelee kunishika mkono, anaendelea mechi zaidi na zaidi. Na pia napenda kuwashukuru wote viongozi wote wa mkoa wangu wa Morogoro waliojitolea kwa ajili yangu, madiwani, wabunge, watu wote, bila kumsahau management yangu Ibrahim Nyange, Mtomawe, kiukweli mimi nawashukuru sana, Azizi Abudi na wengi, yani kikweli ni wengi, naomba wanisamee nisipowataja, lakini wanisamee, bila kumsahau nani mkuu wa wilaya.
Umemshukuru Semunyo, umemshukuru Semunyo. Kwa namna gani hii zawadi ya gari imeenda kuingia kwenye rekodi ya maisha yako?
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kikweli nilikuwa nachotaka mimi ni heshima kubwa, nilikuwa nataka nishinde heshima yangu mkoa wa Morogoro. Namshukuru Allah kwanza kanipatia hiyo heshima, alafu namshukuru promoter kwa kuweka zawadi ya gari. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Baada ya kudondoshwa katika raundi ile, kipi ambacho kocha alikwambia na kuto kupoteza focus ya mchezo?
Kwanza kikweli nilikuwa sijui kama nimedondoka kabisa, nilikuwa sijui kama nimedondoka mpaka nilikuwa kola kaniambia umedondoka. Nikamwambia kweli, nikamwambia kweli kocha, akaniambia Nikamwambia kocha mimi napigana au naota? Akaniambia kocha, akaniambia unapigana mwanangu, pigana. Nikamwambia kocha nakushukuru.
Promota, tutupe neno kwa uchache. Semunyo, Semunyo. Kwako.
Twa.
Kwako, tupe neno kutokana na pambano la leo na namna ambavyo ulivyoliandaa pambano hili na kumalizika salama.
Kwa kweli pambano hili lina challenge kubwa, sio pambano jepesi kuliandaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa namna ya pekee amenisaidia nimeweza kulimaliza hili pambano salama. Kama ujuavyo, hili ni pambano ambalo lilikuwa na watani wa jadi, lina ushindani, linavuta nikuvute. Inawezekana kuna upande mmoja kwa namna moja au nyingine usikubali, lakini maamuzi ya majaji tuyaheshimu. Na kikweli niwashukuru wa Tanzania wamejitokeza kwa wengi, na ninawashukuru sana kwa kusapoti mapambano yangu. Nimewaambia tarehe 30 tunaenda kusherehekea ushirikiano wao mkubwa. Fight ya tarehe 30 mwezi wa 10 tunaenda Kidimbwi. Tunaenda Kidimbwi Beach ili twende tukaenjoy watu wa ngumi kutokana na mafanikio ambayo tumepata mpaka sasa. Sio ya kwangu peke yangu, lakini ushirikiano wa wote. Na pia nisisahau kushukuru viongozi wangu akiwemo mkuu wa majeshi kwa kuendelea kunipa kibali, kuendelea kusimamia haya mapambano, vinginevyo nisingeweza kuandaa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu na familia yangu kwa ujumla kutokana na kunipa walau nafasi, kwa sababu ukiandaa pambano kama hili upate muda mwingi wa kukaa na familia, upate muda mwingi wa kusocialize. Watu wanalalamika upokee simu, unahangaika kwa sababu ya pambano. Kwa hiyo niombe radhi wale ambao kwa namna moja au nyingine na wakwaza kutokana na kuandaa haya mapambano.
Sasa Semunyo, kwa katika mapambano yajayo umefikiriaje katika kuandaa venue? Ina maana, kwa maana kwamba pambano hili inaonekana watu walipitiliza kuliko idadi ambayo pengine watu walikuwa wanahisi kuna watu wasingekuwepo, lakini idadi ilikuwa nyingi.
Ndio maana nasema safari ijayo tunaenda Kidimbwi ufukweni ili tukaenjoy vizuri ngumi, tuangalie katika Dar Boxing Derby. Zitakuwa dabi za ukweli, dabi ambazo zinatikisa jiji la Dar es Salaam.
Unafananisha vipi mapambano yaliyopita na pambano hili?
Pambano hili limekuwa na challenge nyingi sana kwa sababu hao ni wapinzani. Kila ukifanya hiki huyu anaona hiki, kila ukifanya hiki anaona hiki. Lakini nashukuru mwisho wa siku pambano limefanikiwa.
Kwa hiyo gari anaondoka nao leo leo au kesho au utaratibu ukoje?
Hapa alikuwa anaongea na mimi hapo, ameniomba akasema, Semunyo, hali ya usalama si nzuri, naomba niondoke. Mimi nakuamini, tumeshafanya mengi na kujua, na naomba unisaidie katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba niondoke saa hizi, mambo mengine tutajua kesho.
Sawa. Kama inawezekana.
Vifaa jamani. Ustaarabu mdogo. Ah, mimi nimeweka humu. Hata busara hawana. Sio kila mbele yako unamsukuma, mwingine afya yake dhaifu. Adondoka
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
La ilaha illallah Muhammad abduhu wa rasulullah. Ndio kila kitu katika maisha. Mimi nilikuwa naona kama sipigani, nilikuwa naona kama nipo kwenye ndoto. Mpaka namuuliza kocha, mimi napigana au naota? Kocha akamwambia mwanangu unapigana. Wewe pigana kama sielewi. Ila Allah akanisimamia akaniambia toa, hii ni mechi. Pigana. Kikweli namshukuru Allah na wana Morogoro wote, kuanzia mashabiki wangu na wa viongozi wangu wote wote, hata mmoja, wote walionisupport kwa moyo wao, nawashukuru sana. Namshukuru Captain Semunyo na nimemuomba pia aendelee kunishika mkono, anaendelea mechi zaidi na zaidi. Na pia napenda kuwashukuru wote viongozi wote wa mkoa wangu wa Morogoro waliojitolea kwa ajili yangu, madiwani, wabunge, watu wote, bila kumsahau management yangu Ibrahim Nyange, Mtomawe. Kiukweli mimi nawashukuru sana, Azizi Abudi na wengi, yani kikweli ni wengi, naomba wanisamee nisitowataja, lakini wanisamee, bila kumsahau nani mkuu wa wilaya.
Umemshukuru Semunyu, umemshukuru Semunyu. Kwa namna gani hii zawadi ya gari imeenda kuingia kwenye rekodi ya maisha yako?
La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kikweli nilikuwa nachotaka mimi ni heshima kubwa, nilikuwa nataka nilinde heshima yangu mkoa wa Morogoro. Namshukuru Allah kwanza kanipatia hiyo heshima, alafu namshukuru promoter kwa kuweka zawadi ya gari. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Baada ya kudondoshwa katika raundi ile, kipi ambacho kocha alikwambia na kuto kupoteza focus ya mchezo?
Kwanza kikweli nilikuwa sijui kama nimedondoka kabisa, nilikuwa sijui kama nimedondoka. Mpaka nakuja kwa kola kaniambia ulidondoka. Nikamwambia kweli, akaniambia kweli kocha, akaniambia Nikamwambia kocha mimi napigana au naota? Akaniambia kocha, akaniambia unapigana mwanangu, pigana. Nikamwambia kocha nakushukuru.
Promota, tutupe neno kwa uchache. Semunyu, Semunyu. Kwako.
Sawa.
Kwako tupe neno kutokana na pambano la leo na namna ambavyo ulivyoliandaa pambano hili na kumalizika salama.
Kwa kweli pambano hili lina challenge kubwa, sio pambano jepesi kuliandaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa namna ya pekee amenisaidia nimeweza kulimaliza hili pambano salama. Kama ujuavyo, hili ni pambano ambalo lilikuwa na watani wa jadi, lina ushindani, linavuta nikuvute. Inawezekana kuna upande mmoja kwa namna moja au nyingine usikubali, lakini maamuzi ya majaji tu yaheshimu. Na kikweli niwashukuru wa Tanzania, wamejitokeza kwa wengi na ninawashukuru sana kwa kusupport mapambano yangu. Nimewaambia tarehe 30 tunaenda kusherehekea ushirikiano wao mkubwa. Fight ya tarehe 30 mwezi wa 10 tunaenda Kidimbwi. Tunaenda Kidimbwi Beach ili twende tukaenjoy watu wa ngumi kutokana na mafanikio ambayo tumepata mpaka sasa. Sio ya kwangu peke yangu, lakini ushirikiano wa wote. Na pia nisisahau kushukuru viongozi wangu akiwemo mkuu wa majeshi kwa kuendelea kunipa kibali kuendelea kusimamia haya mapambano, vinginevyo nisingeweza kuandaa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu na familia yangu kwa ujumla kutokana na kunipa walau nafasi, kwa sababu ukiandaa pambano kama hili upati muda mwingi wa kukaa na familia, upati muda mwingi wa kusocialize. Watu wanalalamika upokee simu, unahangaika kwa sababu ya pambano. Kwa hiyo niombe radhi wale ambao kwa namna moja au nyingine na kwanza kutokana na kuandaa haya mapambano.
Sasa Semunyu, kwa katika mapambano yajayo umefikiriaje katika kuandaa venue? Ina maana, kwa maana kwamba pambano hili inaonekana watu walipitiliza kuliko idadi ambayo pengine watu walikuwa wanahisi kuna watu wasingekuwepo, lakini idadi ilikuwa nyingi.
Ndio maana nasema safari ijayo tunaenda Kidimbwi ufukweni ili tukaenjoy vizuri ngumi, tuangalie katika Dar Boxing Derby. Zitakuwa dabi za ukweli, dabi ambazo zinatikisa jiji la Dar es Salaam.
Unafananisha vipi mapambano yaliyopita na pambano hili?
Pambano hili limekuwa na challenge nyingi sana kwa sababu hao ni wapinzani. Kila ukifanya hiki huyu anaona hiki, kila ukifanya hiki anaona hiki. Lakini nashukuru mwisho wa siku pambano limefanikiwa.
Kwa hiyo gari anaondoka nao leo leo au kesho au utaratibu ukoje?
Hapo alikuwa anaongea na mimi hapo, ameniomba akasema, Semunyu, hali ya usalama si nzuri, naomba niondoke. Mimi nakuamini, tumeshafanya mengi na kujua, na naomba unisaidie katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba niondoke saa hizi, mambo mengine tutajua kesho.
Sawa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.